Yaani sahii maisha yanatisha. Mume ako tayari kumrilizi mke wake aende Uarabuni afanye kazi, mke wake aende achume amtumie yeye. Mwanaume uliye naye hajui hata mahitaji yako ni nini kama mwanamke. Ako hapo tu kukwambia wow, wow, alafu unakuja kusikia siku hizi wanaume wengi wanalea watoto ambao si wao. Wanaume wengi wanalea watoto ambao si wao, MTAWALEA sana. Yaani mtawalea siku hizi mpaka mtashangaa. Yaani kunapoelekea usishangae ukazaa Mchina ukaambiwa ni ukoo wa shangazi wake mzalia mjomba mzalia nyanya huko ndo amefanana naye. Wanaume mnakataa kutoa huduma kwa wanawake, mkiweka ile hali ya kwamba haki haki kwa wote, maisha yamekuwa magumu. Lakini kama mwanaume lazima ujiongeze. Yaani watu wamekuwa kwenye mazingira ambao sisi tumekuwa tukijua mwanamke anafaa kuhudumiwa. Yaani sio kwamba kukua tu kufaa kuambiwa hivyo, mwanamke anafaa kuhudumiwa. Tena mwanamke hafai hata kufanya kazi, anafaa kukaa kwa nyumba. Lakini sasa hii wanawake wameamua kujitoa kwa sababu hawataki hii kudhalilika, hawataki hii imefika siku ya harusi mpaka aende ombe nguo kwa mtu mwingine. Hayo ni maisha magumu. We uko hapo umepata mimba si yako, unaanza kumkelelesha mtu, ulishajua sababu kwa nini hiyo mimba haikuwa yako. Tena kibaya zaidi, kuna wale wengine mtu amejua kabisa mimi mmeacha pesa inatosha umena tu na ugali, amekuja hapo amepata pilau imefinikwa. Yaani mwanaume hata uulizi pesa ya nyama imetoka wapi, wacharanga wewe unakuja kuuliza huyu mtoto ni wa nani? Akili yako ni timamu kweli wewe? Hudumiwa uache kupigiwa nje, hudumiwa uache kupigiwa nje. Lakini kama utakataa kutoa huduma, mpenzi, utawalea wewe mpaka wa gavana, utawalea mpaka wa maseneta, wewe utawalea wewe watoto mpaka wabunge wote wa hii nchi, baba utalea. Yaani ukikataa kujiongeza kama mwanamume, jua utalea watoto wa wanaume wenzako. Mke hana kazi wa kupikia pilau na akili yako fupi, umejikaa unajitandika pilau, juisi ya passion, ndizi mwenye wewe. Hey.